Twende kwenye Storybook, nimepaacha hapo kwa sababu kuna maswali mengi sana.
Okay.
Okay. Storybook mwanzoni wewe ulikuwa ni producer tu na alikuwepo Mtigah ambaye alikuja kutengeneza base ya ama Storybook ndo ama aliipa umaarufu yeye kupitia akili yako, sio kama producer. Lakini sasa hivi nimeona pia kuna vijana wananitumiaga labda Sky nini Shavu, naona kama wana sound kama Mtigah wakati mwingine. Kwa hiyo nahisi kama vile ameweza kufanya jambo kubwa, yani kuna mark kaiacha. Alipokuja kuondoka kukawa kimya kidogo, lakini baadaye profesa mwenyewe Jamal ukachukua usukani. Na kwenye show ya kwanza nilisoma comments nyingi kama watu walikuwa wanalaumu kwa sababu hawajakuzoea, lakini kadri ilivyoenda hiyo imeisha na watu wanasema wow, this is even better, na sasa hivi unaonekana ni noma sana. Alipoondoka Mtigah, au kwanza kabla hilo, kwa nini haukuanza direct wewe kama Jamal ukampa bwana mdogo?
Wakati nataka kuanzishwa Storybook, Nelson Kisanga ambaye ndio mkurugenzi wa Wasafi FM alikuja na hilo wazo, yeye na Ray Mshana ndo walibuni hicho kitu, the Storybook.
Okay.
Na ubunifu wao ulikuwa, nadhani ulikuwa inspired na alichokuwa anakifanya Ananias Edgar, ambayo ilikuwa ni anafanya simulizi za mara nyingi viongozi wa historia za viongozi waliowahi kupita wakubwa wenye historia za kushangaza, na alikuwa anafanya kitu kizuri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wazo lilikuja hivyo, na alianza kufanya Storybook ya kwanza kabisa alifanya Ananias Edgar.
Oh.
Aliingiza sauti Storybook ya kwanza, and then Storybook ya pili anategemewa kuifanya, ilikuwa ni kama Alhamis inaruka Jumatatu, and then akasema ameacha kazi, akarudi alipokuwa anafanya kazi
Okay.
bila ya kujulikana sababu ya msingi. Sasa ikatokea, nadhani mipango ya Mungu, mi nilikuwa niko studio na nafanya kazi nyingine kabisa na mtu mwingine wa graphics, and then Nelson akaja studio pale akawa anaongea na Ray, sasa tunafanyaje wiki ijayo inakuwaje? Maana mtu ambaye mmemchukua ili afanye kipindi ameondoka. Kwa akawa anajadili hivyo. And then mimi nikawaambia, they do not know kwamba mimi napenda kusoma, napenda ku explore kwenye historia. Hawakujua. Kwa hiyo nikawaambia mimi nitaiandika. Sasa kama ulivyosema, mtu akiona umri wako wewe saa nyingine anaweza na lifestyle yangu pia.
Yeah.
By then nilikuwa nafanya vipindi vya entertainment. Kwa hivyo Nelson hakuamini kwanza. Akaniambia hebu andika tuone, ni kama ilikuwa majaribio yani, hebu andika tuone. And then nilivyoenda tu kukaa chini na kutazama, nikakuta wanasimulia hadithi za kuhusiana na viongozi, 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 and then nikaona hii ndio weakness ya kwanza. So ni viongozi tu kila siku. Mbona dunia ina vitu vingi sana vya kuvizungumza. Tangu dunia iumbwe ina miaka zaidi ya bilioni 4 inakadiriwa. Kwa hii miaka yote tutazungumza kuhusiana na viongozi tu. Kuna vitu vingi vya kuvisema. So nikarudi kwa Nelson like, hey man, let's do it. Lakini mimi nafikiri tu tunafanya vitu vingine. Ndio maana Storybook ya kwanza ilikuwa ni hiyo ya Amazon.
Okay.
Kwa mimi kufanya.
Ambao kama producer.
Actually niliandika ya kwanza ilikuwa ya maisha ya Osama bin Laden, lakini ilivyoruka tu episode ya kwanza, ilivyoruka tu promo yake, purukushani ilikuwa nzito kidogo, watu walishindwa kuipokea kwa wepesi.
Aha.
Kwa hiyo kukawa na vitisho vingi sana. And then
Oh, kutoka wapi? Ama pale pale.
kuna baadhi ya waumini wa dini fulani waka erupt kidogo, na kwa hiyo tukaistopisha ili tusiendelee kuwakwaza watu.
Oh yeah. Okay. Okay.
Then nikafanya Amazon. Kwa hiyo baada ya kufanya Amazon nikaanza, lakini wakati nimeshaifanya kama nilivyosema, lete niandike, nilivyoandika ilivyokamilika, nikasema pia ngoja nikaingize sauti, lakini mimi nikizungumza sauti yangu ni ndogo. Kwa hivyo nadhani kwa sababu hiyo wakahisi kwamba haitofaa.
Okay.
Pia wakilinganisha na compare sasa na anachokifanya Ananias Edgar na sauti nzito, and then option yao wao ikawa ni Mtigah.
Okay.
And mimi kwa vile pia niliwaambia naifanya kwa siku mbili, wiki mbili tu, yani wiki hii na wiki ijayo, tafuteni mtu mwingine aendelee kufanya. Then nikaona it's fine kwa sababu mimi na produce tu wiki hii na wiki ijayo.
Then wataleta producer mwingine, then aendelee kufanya Mtigah. But ya kwanza tu ile impact yake ikawa kubwa, hiyo ya Amazon, and then iliyofollow ikawa hivyo hivyo na iliyofuata. Kwa hivyo nikawa nawaambia sasa tafuteni huyo mtu aje tufanye, wakawa hawataki tena niache kufanya.
Oh.
Kwa hiyo timu ya mimi na Mtigah kutengenezwa ilikuwa ni hivyo, coincidentally niseme tu Mungu alipanga.
Yeah.
Wao option yao ilikuwa wamemchagua kwa sababu ya sauti, mimi ilikuwa ni kama hivyo niliwaambia acha nianze kusaidia wakati tunasubiri mtu mwingine aje. Kwa hiyo tukafanya, lakini pia I am very happy kwa kile ambacho tulikifanya wakati ule na Mtigah. Why? Kwa sababu cha kwanza I trained him. Mi nilikuwa nafanya e-news shortback. Kwa voice over nilikuwa nimeanza kufanya kabla yake. Hata wakati na join Wasafi Media, yeye na vijana wengine ambao nilikuta pale walikuwa wanaita kaka wewe ndio kufanya story nini shortback, and then kwa nilikuwa na inspire wao kile nilichokuwa nakifanya.
Okay. Okay.
Kwa tulivyoingia studio nilikuwa na hapo sasa zungumza hivi, hapo tania hivi, hapo cheka hivi, hapo sita kidogo, hapo nenda speed, hapa nenda hivi. That's what I was doing. Kwa hiyo haikuishia tu kwenye mimi kuandika. Sasa baada ya muda, I do not know why, nikawa nasikia kwamba anataka kuondoka. Lakini mimi kama kiongozi, na nilikuwa najua uwezo wake ni mzuri, nilikuwa sitaki aondoke.
Okay.
So nikawa nikizungumza na HR na management kwa ujumla, niambia ameshasema anaondoka mwezi wa kwanza. Mimi nikutana Mtigah tunazungumza kwamba sasa mwakani storybook ya mwakani tutaua zaidi. Hapo tunaizungumzia this 2020. Mpaka mimi nasafiri kwenda Kigoma, tunaenda kwenye ile safari ya Kigoma.
Yeah.
Mimi nazungumza na Mtigah kwamba hey man, tukirudi tunaua. Lakini siku ambayo tumerudi, wiki ile haikuruka storybook, wiki iliyofuata sasa nimeandaa storybook nyingine, and then I was calling him jioni kama saa 11 kwamba mzee, nimeshakutumia kwenye email story yangu icheki, ka record kesho tuue.
Check hii.
And then ka break sasa news kwangu kwamba mimi sifanyi tena.
Nimesepa bro, yeah.
So mwanzo nikahisi kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukajadili alafu kikakaa sawa, lakini mazungumzo yetu mpaka inafika usiku, ile chat ikawa inaonyesha kwamba I'm not interested anymore.
Yeah.
So what we go do? Ife? Hapana. Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya mwenyewe.
Okay.
Sasa nilikuwa nimeacha kama miaka miwili sijafanya voice over. Kwa unajua
Yaani wewe ulikuwa umeshazoea backbencher wewe. Yeah.
Kwa kama nimefanya kama miaka miwili sijaingiza sauti, siku nitakayokuja kuingiza siwezi kuwa na competence ile, ule ufasaha, ule utamu, midondoko ile.
Yeah.
Kuna vitu nakuwa kama ni kama mchezaji umeshatoka majeraha muda mrefu, ukirudi uwanjani tena kidogo unakuwa pancha.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinatokea. Kwa mwanzo pia nilivyoona impact ya watu kuto kuipokea kwa ufasaha, nilielewa ni kwa sababu ya mambo matatu. Na mimi niliambia timu yangu kwamba hapa tukifanya episode 5, baada ya hizi 5 ndio tutakaa sawa.
Yeah, okay.
La kwanza, watu wengi tuliowatengeneza walikuwa ni mashabiki ambao wanaamini kwa Mtigah zaidi kwa sababu ndiye wanayemsikia.
Yeah.
Na ushabiki, ujue neno lenye fan linatokana na neno la Kiingereza fanatic. Kupenda kitu bila ya sababu ya msingi.
Yeah.
Unaweza kuwa mshabiki wa Arsenal, mnafungwa kila siku, lakini huwezi kuacha.
Lakini kama Esco umemtaja mtu mzuri sana.
Kwa hivyo ndicho kilichokuwa watu walimpenda Mtigah. So ukimletea yoyote yule watakwambia hapana.
Okay.
Hata angekuja mtu ambaye Morgan Freeman na sauti yake ile wangemkataa bado.
Bado asingeridhika.
Kwa hivyo la kwanza ilikuwa ni sababu ya ushabiki.
Yeah.
La pili ilikuwa ni kwa sababu mimi nimeacha kwa muda mrefu, kwa hiyo nimerudi bado kuna utamu ambao mimi mwenyewe nilikuwa sijajipata niseme kwenye kuisimulia.
Okay.
Lakini la tatu pia watu wana tabia ya kukariri vitu. Huwa wakishaona kwamba hiki kiko hivi, kuwabadilisha na kwa rahi ngumu sana. Kwa hiyo nilijua ni lazima tutapitia phase moja ngumu kwa muda fulani, alafu tutakuja tutakaa sawa. Ila tu nilichokijua pia ni kwamba kwa wakati huu ni muda ambao sio wa kutengeneza kama vile kuna tension au kuna drama.
Yeah.
And thanks to God, mimi nilikuwa naandikiwa vibaya sana. Watu wengi walikuwa wanafikiri, unajua kwa kujiongeza tu mtu anaweza kadhani wewe ulikuwa na wivu anavyofanya mwenzako, kwa hiyo umetaka atoke ili ufanye.
Yeah.
No, because hata wakati ameondoka mimi nimemtumia message kwamba unaenda media gani, akaniambia siendi kwenye media, naenda kusoma. Kaambia sasa hata kama unaenda, mimi na akili timamu, nikajua tu no, sio kweli.
Yeah.
Nikamwambia media yote unaenda kufanya usiache kufanya Simulizi. Never, kwa sababu ni msingi ambao utakusaidia kwenye maisha yako. Kwa hivyo alivyoondoka ilikuwa wao tafsiri yao ni kama huyu amemtoa mwingine.
Kama umemfanyia mtimanyongo ushikilie mpini wewe.
Yes. Kwa hiyo maneno ya watu yalikuwa mengi. So nikawa naona sio wakati wa kuzungumza, kwa sababu wanasemaga hauhitaji kujielezea kwa adui yako, kwa sababu hata kusikiliza, na uhitaji kujielezea kwa rafiki yako.
Yeah. Sure. Yeah. Tayari amesha anajibu lake tayari.
Na wewe uhitaji kujielezea kwa rafiki yako kwa sababu naye anakujua tayari.
Yeah.
So sikuwa na sababu ya kuzungumza chochote kwa wakati ule. Matusi yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi sana.
Ulitukanwa sana?
Mama yangu alikuwa anashindwa kuvumilia, akawa anataka ajibu.
Oh.
Nikamwambia sasa mimi mama yangu baba yangu wako Instagram na wako active.
I see. Okay, yeah. Oh.
Kwa hiyo walikuwa wanaona everything. Mimi nikiposti kitu sina haja ya kusoma comment boss.
Yeah.
Nikirudi jioni nikipigia mama Jamal nasikia everything. Kuna fulani kasema. Kwa hivyo nilikuwa naambiwa kwamba vitu, lakini I am happy kulikuwa na watu wawili ambao walinifanya nipitie ile phase kwa urahisi sana.
Yeah. Uh-huh.
La kwanza, Diamond aliniambia mashabiki ndivyo walivyo. Usitegemee tu watakusifia, lazima kuna siku lakini pia kwenye kutukanwa huku unajifunza vitu vingi sana.
Mm.
So fanya tu kazi nzuri. Na mwingine wa pili aliyekuwa amenisaidia kunitengeneza kisaikolojia sana alikuwa ni Mbosso. Mimi na Mbosso ni marafiki sana.
Oh.
Zamani wakati tunajifunza magitaa na nikupiga magitaa tulikuwa tuna, yes, kule Mkubwa na Wanawe kipindi hiko tulikuwa tunaenda tunafanya mazoezi ya gitaa pamoja, kuimba pamoja and stuff.
Ah, way back yani, yeah. Okay. Mm.
Kwa hiyo Mbosso naye akaniambia chagua stories zilizokuwa sahihi, fanya stories zilizokuwa kali, na pia akanipa siri nzuri sana ya kwenye usimuliaji, akaniambia jinsi ya kusimulia, nisimulie vipi.
Mm. Okay.
Na kilichokuwa kinanitesa mwanzo ni kwamba wakati namtrain Mtigah nilijivua zile njia zangu mimi za midondoko ya kusimulia, ambayo mimi mwenyewe pia nimeipenda kutoka kwa John Head, ambaye anafanya, kama ushaikuona movie ya Merlin inavyoanza, kuna mtu anasema in the land of myth and the time of magic.
Ukampa yeye. Okay. Mm-hmm. In the land of, yeah.
John Head anafanya sauti nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ile midondoko kama ukisikiza vizuri ya kwangu inafanana na ya yule John Head.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilimvisha midondoko yangu Mtigah. Sasa kishaenda nayo mjini. Mimi nikija nayo watasema naiga.
Mm-hmm. Wewe inabidi uje tofauti, yeah. Okay.
Lakini kutafuta nyingine inabidi iwe artificial tena.
Yeah, inakuwa horrible sasa.
Ehe, kwa hiyo nikawa nafanya huku nikienda pole pole kutafuta pace nyingine ambayo itakuwa sahihi.
Oh yeah. Mm.
Lakini that's what happened.
Mm.
Ila no bad blood, no nothing. Yani
Hamna shida yoyote hapo.
I think ni Mungu tu alipanga leo yeye pale, leo mimi niwe hapa.
Yeah. Mm.
Yeye asingeondoka mimi nisingekuwa professor leo, as you call in me, nisingekuwepo hapa hivi leo.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo Mungu huwa anavipanga yeye mwenyewe ili yani, unajua hata ambao walimsulubu Yesu, asingemsulubu dhambi zenu zisingesamehewa msalabani. So yes, kwa hivyo kila kinachotokea whether kina sababu nzuri ama mbaya, lakini Waislamu wanasema hakijatokea chochote duniani isipokuwa Mwenyezi Mungu ameidhinisha kitokee au ametaka kiwe hivyo.
Sasa kwa mujibu wa imani yetu ya Kikristo. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo ilikuwa ni step ya sisi kwenda kufanya.
Mm.
Right now I am saying kwamba I am happy he is doing pia hizo simulizi, and I am happy I have taken the storybook to the next level, ambayo siku hizi nafanya storybook nazungumzia quantum physics.
Yeah. Mm.
Quantum physics ni fizikia ngumu zaidi kuwahi kutokea duniani, ambao wanasayansi wakubwa sana duniani pia hawaielewi.
Yeah. Lakini unailainisha kwa na mtu wa kawaida akaelewa.
Lakini mimi naweza kuifanya, na kwenye the storybook nimeifanya na watu wameelewa.
Yeah. Yeah, sure.
Nimezungumzia time traveling, jinsi gani mtu anaweza kusafiri katika muda, na nimeizungumzia, yes, na nimeweza kuipeleka mbele za watu.
Mm. Yeah, sure. Tunaonaga kwenye movie tu hiyo. Mm. Yeah.
I do not think kama ningeiandika na kumpa mtu mwingine aisimulie yoyote ule kama angeweza.
Mm. Yeah. Okay.
I do not think. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikaa kuanzia saa 6 mpaka saa 12 jioni natazama video moja ya dakika 4 ili kuweza kuelewa hiyo formula ya Albert Einstein.
Mm. Mm. Yeah, ilivyo ngumu hiyo kitu. Yeah.
So sidhani kama mtu mwingine kama kwa kuandikiwa tu angeweza kufanya hicho kitu.
Sure, sure.
So thanks to God for everything.
Na The Storybook ni miongoni mwa content pendwa sana kwa Diamond. Kipindi Mtigah ameondoka na wewe tukasikia sauti yako, kuna kitu alikiandikaga ambacho Wengi tulitafsiri kama kwa kawaida it's natural kwamba aliumia kwa sababu kijana wake kaondoka, show kubwa, atafanyaje? Yeye vipi upande wake? Natural alikuwaje? Aliumia sana?
Diamond kabla ya media amefanya mziki, na kwenye mziki naweza kusema amekutana na situation hizo pia za mara kaondoka Harmonize, mara kaondoka Mavoko,
Sema la Harmonize kubwa sana, huwezi kulinganisha na Mtigah.
kagombana na mwingine. Kwa hiyo kama alishaipitia vitu kama hivyo, ikija kutokea situation ya sasa hivi ukimwambia mtu yoyote yule anaondoka, hastuki.
Yeah. Sure. Hashtuki.
Na hata mimi katika ushauri pekee mkubwa ambao ameshawahi kunipa akaniambia, if you want to be a big person, kama unataka kuwa mkubwa, hakikisha yoyote yule akitoka kwenye maisha yako, wewe unaweza kumaintain ule ukubwa wako.
Yeah. Yeah.
That's it. So hakuandika kwa sababu ya kwamba aliumia sana au alipata hofu kwamba tutafanyaje, because mimi siri yangu ilivyo, watu wa karibu yangu wanajua mimi I believe anything kinawezekana. Believe me man, kama Mungu amepanga, kama Mungu amepanga, I think kwenye hizi project za SpaceX wanazotaka kupeleka watu sijui kwenye mwezi, sijui Mars, kwenye hizo sayari, I think and I have a feeling kwamba naweza nikawa Mtanzania wa kwanza kufanikisha hilo.
Wewe?
I think kwamba NASA au ESA au MESA, hawa watu wanaweza wakafanya kazi na mimi tukaenda kwenye mwezi. I strongly believe that.
Interesting.
I speak a lot of things ambavyo if you follow up, unajua shida tu kuna watu wengine si hatuwajui. Mfano if I ask watu, mtu kama Neil deGrasse Tyson, inawezekana duniani huyu ndo mtu mwenye akili nyingi zaidi sasa hivi. Watu lakini hawamfuatilii, ila vitu anavyozungumza ukitazama, huyu ni planetary scientist,
Ye nani huyu jamaa? Okay.
ni mwanasayansi, mwanafizikia ambaye pia ni educator, ni mtu ambaye ukisikiliza interviews zake, kasikiliza interview yake aliyofanya Neil deGrasse Tyson na Larry King, utajifunza vitu vingi sana vikubwa.
Okay.
This guy is speaking a lot of things ambavyo ni vikubwa, and most of the time mimi saa nyingine naweza nikaja nikazungumza vitu ambavyo pia nimejifunza huko, halafu naona kwamba unajua kwenye The Story Book mi most of the time nahisi kama watu hawanielewi vizuri, lakini I hope kuna siku wale watu wa nje wao kina Tyson wataona, au watu wengine au NASA au nani wataona, and then I hope kuna vitu vitaweza kufanyika, unless kama Mungu hajapanga labda, then inaweza isiwe, lakini kama Mungu amepanga kuna vitu vinaweza vikafanyika vikubwa sana.
Okay. Okay. Mzee unaongea, naona kama mbele ya safari utabadilisha career wewe. Utaingia, utakuwa mwanasayansi, utaenda kusoma, utakuwa mnajimu.
I love science right now. Right now naweza nikaenda, yani kama nitapata chuo kikubwa duniani kinachofundisha physics na jiografia na historia,
Yeah. Okay.
ni sehemu ambayo especially physics, especially fizikia ya anga.
Oh yeah.
Unajua, imagine, yes, imagine
Hata mimi napenda anga. It's crazy there.
wanasema nyota ndio I mean, jua ndio nyota iliyokuwa karibu zaidi na dunia. Unajua jua nalo ni nyota,
Na dunia. Yeah, sure.
ndio nyota iliyokuwa karibu zaidi na dunia, lakini pia ndio msingi, ndio inayoshikilia huu ulimwengu. Sasa ulimwengu ni nini? Ni hizi sayari tulizomo sisi tunazoishi, sijui dunia, Jupiter, Saturn, Mars, ndio ulimwengu, si ndio?
Yeah.
Lakini zile nyota kama jua zile ziko kama bilioni.
Nyingi sana.
Do you think hizo zingine zote Mungu aliziumba for nothing?
Big question.
So ndio maana kuna wanasayansi wanasema kuna parallel universe, yani kuna huu ulimwengu tunaoishi sisi na upo ulimwengu mwingine, hizo nyota huko zingine zitakuwa zimeshirikia.
Na kuna okay. Kuna galaxy huko.
Yes, na watu they are trying to explore huko kwenye ulimwengu kuna vitu gani.
Yeah.
Right now discoveries zinazofanyika za kisayansi, I am very happy nikiziona, and I'm saying I want to be part of that, and I think itafanikiwa tu, kwa sababu kwa mfano nikiona sasa hivi NASA na ESA wameungana, shirika la sayansi ya anga Marekani na la Ulaya wameungana, wamesafirisha kile chombo ambacho kinaenda kupiga picha ya jua. Wiki kama mbili zilizopita Zilitumwa picha za jua zilizopigwa kwa karibu zaidi.
Okay. Yeah, I think niliziona zile.
Let's say yes, hii ndio dunia, hili ndio jua. Wameweza kusafiri wakafika mpaka hapa. For 10 years wako angani.
Yeah.
Wamesafiri wakafika mpaka hapa, wakapiga picha ili jua, na even wameweza kuona atmospheric layer. Let's say hapa, hii ndio atmospheric layer.
Okay.
Mwanzo ilikuwa ukilipiga picha jua unaona tu ule mwanga wake nje, huioni layer yake yenyewe jua. Sasa hivi wamepiga picha ambazo unaweza kuona ile layer na unaweza ukaona kuna vitu vinaitwa fire camps, yani mwanzo wa miale ile ya jua inapochomokea kutoka kwenye jua kuja.
Oh, okay.
Kwa hivyo wameweza kufanya hivyo, na they saying after 5 years watakuwa wamefika nusu na robo ya safari. Mwanzo ilikuwa kitu hakiwezekani. Right now wanaweza kukifanya. I want to be part of that.
Yeah.
Sio kufanya journalism ya kwamba kwa ume break up na boyfriend wako. No.
Yeah.
I want to be part of this.
Okay.
And na right now pia very soon, juzi juzi nilikuwa nazungumza na Diamond nikanamwambia I want to go back to school. I want to go back to school and for real, na natamani hivyo ikiwezekana kusoma physics sasa hivi itakuwa much better.
Okay.
Ikiwezekana kusoma historia ambayo inaweza ikanifanya tuweze kufanya vitu vikubwa itakuwa much better, kwa sababu dunia ina siri nyingi sana ambazo bado hazizungumzwi kwa ufasaha au hazizungumzwi kwa ukweli au watu wanashindwa kuzielewa kwa ufasaha.
Yeah. I think nitahitaji muda mwingine mzuri hii nimwalike jamaa tuongee vitu vigumu vigumu tu kama hivyo. Atunyambulie hivyo vitu, kwa sababu mimi mwenyewe by the way niko very very interested na anga, na nishawahi kuandika mi by the way kitabu cha anga.
Okay.
Ili blow my mind jua lilivyo, nyota zilivyo mbali, hiyo namna ambavyo ile wanaita mwanga, nini, speed ya mwanga kufika kule na nini, mabilioni ya miaka ambayo kama ni kwa kawaida kwenda ilivyo.
Okay. Yes. Yes. Yes.
So niko very very interested na hii kitu, na mtu mwingine ambaye anapenda sana hii discussion hii ni Ben Pol. So nataka siku moja nitakualika wewe na mwalika na Ben Pol, halafu tuongee tu masuala ya anga huko na vitu kama hivyo.
Okay.
So I think itakuwa ni something very interesting.
Yes, for sure.
Tumalizie na kwa kifupi, umeshasema mwelekeo wako ni upi, kwamba unataka uende shule na vile vile kujifunza zaidi physics na masuala haya.
Yes.
Kingine kipi ambacho tukitegemea kutoka kwa Jamal zaidi ya tunayemfahamu sasa hivi?
If you ask me najua vitu kiasi gani, I will say najua vitu vinavyonitosheleza kuishi tu.
Okay.
Lakini I'm still learning. Lakini nikikutana na watu naweza nikazungumza nao and they think I know a lot of things.
Oh yeah.
They think I know everything sometimes. Ila what I really want is to educate people. That's what I want. Watu wengi hawajui vitu vingi. Vingi sana hawajui. Vitu vingi sana kuna kitu kinaitwa false consciousness. Mfano mzuri. Kila mtu anasema, mke wangu mzuri bwana. Hata kuna watu unajua wanaona sasa huyu mke wake huyu ni mbaya.
Akiwa unaona mkali kweli kweli.
Lakini anasema mke wangu ni mzuri. Hiyo ni false consciousness.
Yeah.
Ni namna ambavyo watu kuna wakati wanatafsiri vitu kwenye namna ambazo sio zenye mashiko, lakini ndio jamii imeshakubaligi hivyo. Sasa natamani kuna wakati niwe na wafungua watu zaidi.
Oh yeah.
Na natamani kuna wakati hivi tunavyozungumza vingine ni vigumu sana. Vingine watu wenye ambao yani ukisema umwambie mama Mwajuma huko mtaani kwamba bana ujue jua linavyopiga mwanga wake pale linavyowaka tu inatumia dakika 8 mwanga wake kufika kwenye dunia, ila kusafiri kutoka duniani kwenda kulifuata jua inatumia zaidi ya miaka 20. Anakuwa anachanganyika, wewe usinivuruge, ana hivyo.
Haelewi.
Kwa ni swala gumu, lakini what I really like ni kama Neil deGrasse Tyson, yeye ni wanasema science communicator. Ni mtu anaweza kukufundisha jambo gumu kwa namna rahisi.
Oh yeah.
Na ndio hivyo hivyo ambavyo mimi pia natamani kuwa, kwa sababu kwenye nchi yetu hakuna mtu kama mimi.
Hakuna mtu anayewafundisha watu vitu vigumu kwenye namna rahisi.
Rahisi, yeah.
Hakuna mtu anayewafundisha watu vitu vingine ambavyo saa nyingine ni juzi nimeposti kuhusiana na uchaguzi. Niliposti clip fupi ya Mandela akiwa anasema makosa makubwa yanayofanywa na wachambuzi wa masuala ya kisiasa ni kutaka kutulazimisha maadui zao wao wawe maadui zetu sisi pia. Lakini nikaihusanisha hiyo na vijana ambao wanafanya makosa makubwa sana wanapoonaga uchaguzi afu akasema ni kitu ambacho sitakiwi kushiriki. Yaani wanaamini kwamba ni bwana we hata nienda, yani hamna jambo lolote.
Poteza muda tu. Yeah.
Lakini kama ukijua wanasiasa wao ile ndo kazi yao. Kwa wakija pale wakipiga campaign zao, wakizungumza wanavyozungumza, wakileta siasa ndani yake kama uongo, lakini wanavyozungumza vinahusu maisha yako wewe, vinahusu utakavyoishi, kodi utakazolipa, usafiri utakaotumia, huduma za afya utakazopata. Kwa wanajadili maisha yako, lakini wao wanajadili kama siasa. Kwa hiyo atakayepata hasara hapa akijitenga na siasa ni wewe.
Yeah.
Na watu wengi hawajuagi nguvu kubwa waliokuwa nayo. Watu vijana, unajua, imagine, unadhani kwamba Yesu anaweza akawa muongo?
Kwa imani yangu mimi naamini 100%.
Hawezi kuwa muongo. Hata kwa imani ya dini yoyote ile, hawezi kuwa muongo.
Yeah. Yeah.
Yesu anasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali unaweza
Kuhamisha hata mlima, si ndio?
Sasa hiyo ndo nguvu aliyokuwa nayo binadamu.
Yeah.
Hiyo ndo nguvu ambayo anayo binadamu. Ila yeye mwenyewe hajaijua. Na kitu chochote kama hujakijua, huwezi kujua jinsi ya kukitumia.
Yeah.
Kwa hivyo watu wengi sana hawajui nguvu waliokuwa nayo, wanawezaje kuitumia na ikawa nufaisha vipi. They do not know. I think before I die, I want to be happy nilispark the brain that imepelekea changes kwenye dunia.
Okay.
Especially for this country. I want to talk to people and let them understand a lot of things kwenye namna ambayo iko so instrumental. So kwenye namna ambayo ni halisia kabisa. Unajua hata ukweli wenyewe wanasema kuna ukweli na kuna ukweli halisi. Kuna reality na initial reality. Watu wengi tunaishi kwenye reality ambao reality yenyewe pia, if I define it kwa definition yangu mimi, ukweli ni nini? Ukweli ni information ya mwenye nguvu kwenda kwa asiyekuwa na nguvu, because atalazimika tu aiishi.
Okay.
So watu wengi tunaishi kwenye huu ukweli ambao ni camouflage.
Okay.
But there is initial reality and you can have an access to it and control to it. And unaweza ukaufikia hiyo initial reality na ukaweza kuicontrol. And natamani kuwa njia ya kuwafanya watu wafike hapo.
Okay.
That's what I wish.
Oh yeah.
Yes.
Jamal is not playing, eh? Umemsikia? Lakini naamini kwamba umemfahamu vizuri sana kupitia mazungumzo haya ya leo, au sio? Kama ambavyo nimesema, mbele ya safari nitamwalika tena hapa tuzungumze tu vitu vigumu vigumu, tuvinyambue na watu muweze kuvielewa zaidi. Lakini leo imekuwa ni umetuamsha kwa vitu vingi, tumekufahamu, tumechimba kidogo brain yako japo kidogo sana, kwa sababu kuna vingi ambavyo unavijua, tutaendelea kuvichimba zaidi. Lakini nishukuru bwana kwa kuwa na mimi leo hapa mzee, au sio?
Thank you. Thank you. I'm very happy to be here.
Yeah.
Na imekuwa ni opportunity kubwa sana kwa sababu this will live forever.
Yeah, man.
And na itafikia watu wengi huko mbele na wataona, watajifunza kitu.
Yeah.
So it's a massive movement. What you're doing is very great. Na I am happy to be here. I'm very lucky to be here.
Yeah.
So thank you, and I'm waiting for that other time ambao tutakutana tena kuzungumza tena vitu vingine.
Tuongee vigumu vigumu hapa. Title itakuwa tunaongea vigumu vigumu na jamaa.
Si utawatisha, wataona kama itakuwa vitu vigumu, lakini hapana, ila ni vitu ambavyo pia vinasaidia sana kubadilisha maisha yetu.
Okay. Au sio vigumu sana. Muhimu. Yeah.
Mi man,
Yeah.
personally naishi kwenye namna iliyokuwa huru sana
Okay.
kwa sababu tu ya vitu ninavyovijua na jinsi ninavyo approach vitu. Na hivyo hivyo kwa mtu mwingine akiwa anaweza kujua vitu kwenye namna iliyokuwa sahihi, maisha yanakuwa marahisi sana.
Au sio?
Yes.
Nikushukuru sana bwana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi Muda mwingine tena kwenye mazungumzo kama haya. Kwa heri na asante kwa kutuvumilia kwa zaidi ya saa moja hapa. Kwa heri.